Mtazamaji, karibu katika mazungumzo na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Landesa nchini Tanzania, Godfrey Masai, ambapo tunaangalia kimahususi namna gani mwanamke anayo nafasi kubwa na utetezi ukoje katika eneo la umiliki wa ardhi, na hizo hati miliki mbalimbali ikiwemo za kimila zina usalama kwa kiwango gani, tukitumia mfano wa sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023 ambao kwa sasa imechukua sura ya tofauti kabisa kuwa na mijadala mbalimbali ikiwemo katika kongamano ambalo limefanyika hivi karibuni katika wilaya ya Bagamoyo, kongamano lililojikita kuweka uchambuzi wa wazi kwa wadau mbalimbali kuhusiana na vipengele mbalimbali vilivyo katika sera hiyo. Mimi naitwa Ahmad Rashid, mkurugenzi, karibu sana, na kimahususi tuanzie katika eneo hilo hilo la msisitizo wa usawa wa kijinsia ambapo sera hii imeeleza kwamba kuwe kuna usawa. Je, imeweka mikakati gani inayoonekana kwa huyu mwanamke kuweza kuondokana na hivyo vikwazo ambavyo vimekuwa vinazungumzwa mara kadhaa ili aweze kupata hati miliki zilizo salama, zilizo na uhakika ikiwemo kwa njia ya mirathi?
Asante ndugu Hamad. Nachoweza kusema ni kwamba sera hii toleo la 2023 linafanya maboresho kiasi katika eneo la umiliki wa ardhi hasa kwa mwanamke ukilinganisha na toleo la mwaka 1997. Kwa nini? Toleo la 1997 linatoa baadhi ya haki. Kwa mfano, inaruhusu mwanamke kuwa na haki sawa na mwanaume ya kumiliki, kupata na kutumia ardhi. Lakini pia inasema katika ardhi zile ambazo zinamilikiwa kikoo, basi mwanamke ataweza kumiliki kwa taratibu za mila na desturi ya koo husika. Na zaidi inaruhusu mwanamke kushiriki kwenye vyombo mbalimbali vya utawala hasa katika masuala ya ardhi. Sera ya sasa inatoa haki hizo hizo, inaruhusu mwanamke kumiliki ardhi kama mwanaume kwa usawa. Lakini pia inatoa usawa katika vyombo vyote vya maamuzi kwamba mwanamke na mwanaume washiriki katika vyombo hivyo. Sera hii ya sasa iko kimya, haisemi tena masuala ya ukoo, haisemi ardhi za ukoo, na hivyo katika usuli wake inaonyesha sera inatambua kwamba mila na desturi kutumika imekuwa kikwazo kwa mwanamke kumiliki ardhi hasa zile za ukoo. Kwa hiyo inaaminika na kutafsiriwa zaidi kwamba sera ya sasa imeruhusu wanawake kumiliki ardhi za kimila pasipo taratibu zile za mila na desturi, ardhi za koo pasipo kufuata taratibu za mila na desturi. Jambo hili ni zuri kwa upande mmoja, lakini pia haliko wazi zaidi kwa upande wa pili. Kwa upande mmoja ni zuri kwa sababu ilikuwa ni changamoto na hivyo wanawake sasa wanaweza kumiliki, lakini katika sera iliyopita kulikuwa kuna msingi fulani wa ulinzi ambaye inasema mila hizo zitatumika na taratibu za kidesturi za mila na desturi zitatumika pale tu ambapo hazitakinzana na misingi ya sheria, misingi ya kikatiba na misingi ya haki asilia. Hivyo tulikuwa tunaamini kwamba angalau pamoja na mila na desturi kutumika bado kuna ulinzi huo mwingine. Kwa hiyo hii ya wakati huu haiko sawa. Umezungumzia swala la mikakati, sera iko wazi. Sera inazungumza kwamba serikali itaweka mifumo ya kisheria na mifumo ya kimikakati ya kimiradi ambayo itawezesha utekelezaji wake wa yote haya ambayo yanafanyika. Tunategemea baada ya sera hii kuanza kutumika kutakuwa kuna miradi mingi, kutakuwa kuna marekebisho mingi ya kisheria ambayo itatokea, ambayo itawezesha utekelezwaji wa haya mazuri yaliyopo kwenye sheria, kwenye sera.
Sasa mmekuwa ni wadau muhimu na nguzo hasa katika kumpigania huyu mwanamke.
Ndio.
Na utafiti unaonesha wanawake wengi hasa walioko vijijini wanapoteza ardhi zao walizozirithi kwa waume zao.
Ndio.
Ni nini hasa ambacho kinakwamisha ama kinaleta hivi vikwazo?
Kwanza ni swala zima la mitazamo ambayo iko katika mfumo dume kwamba katika taratibu nyingi za mila na desturi za Kibantu mwanaume ndio mwenye sauti.
Kwa sababu mwanamke anahama kutoka kwenye nyumba yake anaenda nyumba ya mume. Maana yake wanaume pia wanalipa mahari. Inatafsirika kwamba umemchukua yule mwanamke sasa amekuja kwako, ni kama umemlipia na kwamba sasa ni mali yako, ni sehemu ya familia yako. Zipo pia mila na desturi zinazohalalisha hilo, kwa sababu wanasema mwanamke huyu sasa mifupa yake itakuja kuzikwa kwenye eneo lako. Kwa hiyo sasa unatakiwa umfidie ile mifupa umeitoa kule kwake, unapoileta kwako lazima uifidie. Kwa hiyo ndio ile mahari inahalalisha kwa hali hiyo. Lakini kikubwa ni kwamba mila na desturi nyingi za Kibantu zinaamini mwanamke huyu anapokuja anaendeleza ukoo wako, na hivyo basi atakuwa anafaidika kupitia watoto wake wa kiume. Ndio maana mwanamke amekuwa akinyimwa. Kwa hiyo kuna dhana hiyo ya kwamba mwanamke anakuja anakuzalishia na kukuendelezea ukoo wako, na hivyo wale anaowazaa ndio wanufaika na si yeye. Nadharia hiyo ya kwanza. Nadharia ya pili ni ya uelewa. Wengi hawana uelewa wa kwamba kuna haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume katika masuala ya umiliki wa mali ikiwemo ardhi. Lakini nadharia ya pili ni masuala ya ukandamizaji, masuala ya ukosefu wa elimu. Wanawake wenyewe wapo ambao hawaelewi kwamba wana haki hiyo. Mwanamke anaamini kwamba basi ni mtoto wake wa kiume, ni watoto wake, mali zile si zake, ni za mume wake. Lakini kwa maeneo ambayo elimu imetolewa, mwanamke kajua, aha, kumbe mimi nina haki kwenye mali hii, basi napambania na anapata. Kwa hiyo kuna hiyo ombwe ya uelewa ndio inasababisha hiyo pia kutokea. Na mwisho ni rushwa. Rushwa na nguvu ya kifedha, nguvu ya udhalimu imekuwa ikitumika kuwapora wajane wengi pale wanapokuwa wamefiwa. Kwa hiyo hayo yote kwa ujumla yanachangia mwanamke huyo kukosa haki yake pale anapokuwa amefiwa na mume wake. Na hili linaweza likadhibitiwa kwa moja, uelewa huo wa kisheria na wa kisera kwamba mwanamke anayo haki sawa. Lakini pili, kumilikisha na kuweka nyaraka hizo zikiwa na majina hayo kama uthibitisho kwamba hata kunapokuja na hizo nguvu za uporaji zitashindwa mbele ya uso wa sheria, kwa sababu vielelezo vinaonyesha kwamba huyu mwanamke ndiye mmiliki, huyu mwanamke alikuwa mmiliki na mume wake, na hivyo mwanamke anakuwa na ulinzi zaidi.
Kampeni za kiutetezi ikiwemo kampeni ya Simama na Ardhi ya Mwanamke, Stand for Her Land, International Campaign dhidi ya sera pamoja na sheria. Maeneo haya mawili yanaweza, ni kipi ambacho kinaonekana kuchagiza zaidi kuyaendea hayo mabadiliko?
Sawa. Naweza nikasema kampeni inaleta nguvu kubwa, sauti ya wengi, tunakuwa na umoja katika kupaza sauti. Kwanza kuyazungumza mazuri yaliyopo kwenye sera, lakini pili pia kuyaainisha yale tunayoona ni madhaifu ya kisera. Na tunapopaza sauti ya pamoja, tuko sasa hivi mashirika zaidi ya 37, 38, ni mengi. Tunapopaza sauti, serikali itasikia, umma utasikia, wananchi wengi tutawafikia, na hivyo wenyewe watatumia wawakilishi wao kudai haki zao, kudai fursa hizo ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa hiyo hiyo ni upande wa kwanza kwamba kampeni inasaidia kupaza sauti. Lakini kampeni ya faida nyingine, hatutaki kupiga tu kelele kwa maana ya kwamba haya ni madhaifu, tunatakiwa tutoe mbadala. Kwa hiyo kampeni inasaidia kuiambia serikali na kuambia watekelezaji wa sera namna ipi nzuri ya kuendea. Kwa hiyo tunaweka baadhi ya maeneo ya kuboresha. Kwa mfano kwamba utambue haki za mwanamke za kumiliki ardhi, weka mkakati wa kuhakikisha mwanamke anapata fedha na vyanzo vya mapato vinavyomwezesha mwanamke kumiliki. Serikali itenge fedha za kuhakikisha katika miradi ya upimaji wanawake wanapewa kipaumbele ili waweze kumiliki. Serikali iweke miundo ya kuhakikisha kwamba katika kusajili hati hizi zinatambua Wamiliki wawili, mwanamke na mwanaume wawepo pale. Kuwe kuna miundombinu na elimu zaidi katika masuala ya kuandika wosia unaoruhusu wanaume na wanawake kuweza kuzungumza namna gani mali zao zitagawanywa baada ya hapo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kampeni inazungumzia. Lakini kampeni pia inakusanya sauti zilizoko pembezoni, zilizoko vijijini. Ni wapi wanawake wanafanikiwa? Kwa nini wanafanikiwa? Mbinu zipi zinafanikiwa? Namna gani kuwafikia wanaume? Hivi karibuni tumeona kwenye michezo ya bao huku Rufiji na huku Kisarawe, wanaume wametumia michezo ya bao kujadili masuala ya umiliki wa ardhi. Wanaume wametumia michezo hiyo kujadili namna watakavyobadilisha hati zao za mauziano ya ardhi. Kwa mfano, wewe Hamad umenunua ardhi yako lakini umeweka mke wako kama shahidi. Sasa tunakuambia bana, ile ambayo umeandika Hamad alafu shahidi pale ndio mke, sema Hamad na mke wako labda pale kama wamiliki. Kwa hiyo badilisha ionekane umemtambua zaidi, umemiliki naye. Ukimiliki naye unaonyesha unampenda zaidi.
Mbinu ya kudai hayo mabadiliko au haki iliyoporwa kwa mke, namna ambavyo wamekuwa wanawake wanadai inatafsiriwa na imekosolewa kwamba wanataka kupoka yale majukumu au nafasi ya baba au ya mume. Landesa inatoa msimamo gani katika hili kulingana na visa mbalimbali ambavyo vimetokea?
Ninaelewa hiyo kwamba kwa kweli, kwanza ni kuhakikishie tu kwamba mfumo dume ni mfumo wa uzalishaji na mfumo ambao pia uko katika mfumo mzima wa kibepari wa uzalishaji, mfumo wa kisoko umetawaliwa na nguvu ya mfumo dume, kwamba inaaminika mwanaume ndio mzalishaji, mwanaume ndio mmiliki, mwanaume ndio atasimamia mali zaidi, na mwanaume ndio atachangia maendeleo zaidi. Hiyo ni katika nadharia. Na pia mfumo dume kama ilivyo imani iko pia kwa wanawake. Kwa mfano, wifi yuko tayari kupambana na mke wa ndugu yake katika kulinda maslahi ya kaka yake. Kwa hiyo pia wanawake hawako sawa. Yaani mke sio sawa na wifi. Mke sio sawa na mama mkwe. Kwa sababu wanatizama katika kimfumo, ni rahisi mwanamke kujitanabaisha na ndugu yake kumkandamiza mwanamke mwingine kwa sababu ya nafasi yake alionayo wakati huo. Kwa hiyo nadharia hizi ni vizuri zikaeleweka, na tumekuwa tukitumia mbinu kama zile za kumwona mwanamke kama mtoto wako wa kike na mama yako. Mwanaume ana uchungu sana na mtoto wake wa kike. Kwa hiyo ni rahisi mimi kumtetea mtoto wangu wa kike, kumtetea mama yangu zaidi kuliko pengine mke wangu. Kwa hiyo tunataka lenzi hiyo, jicho hilo la kumwona mwanamke kama mtoto wa kike, kumwona kama dada yako na kumwona kama mama yako katika kutetea mali zake. Kwa hiyo nadharia hiyo ni nzuri. Lakini nadharia ya pili ni kutumia masimulizi ya dhahma na madhara na matukio yanayoonyesha wanawake kuumizwa baada ya kufiwa. Hivyo kumbadilisha mwanaume mtizamo kwamba kama huyu ndo ulimpenda, huyu ndio umezaa naye, umejenga naye mji, siku ukifa hakuna mtu anajua wewe ni kaka yako, umemwacha uliyempenda sana, ambaye unadhani atamlinda mke wako na watoto wako. Wanakuwa majambazi, ni maporaji.